A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika hali ya kuwa maisha yake anapenda yawe ni ya furaha. Ndipo maulama wetu akatuambia kwamba al-insan mafturun ala talabi saada, kwamba mwanadamu ameumbwa katika hali ya kutafuta furaha. Mbio za mwanadamu, haraka na mihangaiko ya mwanadamu, lolote analolifanya, malengo anayoyaweka na mikakati anayoipanga ni kwa ajili ya kutafuta furaha. Hivyo basi, mwanadamu asipopata furaha yake huhisi kwamba maisha yake hayana amani na hukosa utulivu. Ikiwa maisha yatakosa amani na utulivu, maana yake mtu hata yale maisha yenyewe huwa hana hata hamu nayo tena, hutaka pengine kuyakatisha hata maisha yake kwa namna yoyote itakayowezekana. Ikiwa ni hivyo basi, katika jumla ya mambo yanayompa mwanadamu furaha na amani ya maisha yake ni kuwa na kazi mzuri. Kazi tunaweza tukasema kwamba al-amalu asasun lisaadati al-mar'i, kazi ni msingi wa furaha ya mwanadamu. Mtu ili awe na maisha ya furaha anatakiwa awe na kazi. Kama tunavyofahamu kwamba wataalamu mbalimbali na wamebuni sera na kauli mbiu mbalimbali, ikiwa mojawapo ni kazi ni msingi wa maendeleo. Ikiwa ni hivyo basi, Uislamu pia umemhimiza mwanadamu kufanya kazi ili apate kipato chake ambacho kitamfanya aendeshe maisha yake katika hali ya furaha na utulivu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waqul i'malu, waambie watu kwamba fanyeni amali, fanyeni kazi katika hali itakayokuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tufanye kazi, tukiachana na mambo ya kiakhira, lakini hata katika hali ya kimaisha ya kawaida ya kidunia, Mwenyezi Mungu anatutaka kile tunachokitumia, kile tunachokimiliki kiwe kimetokana na kazi ya mikono yetu. Ndipo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia kwamba kana Nabiyullah Daud alayhi salam yaish yaakulu min araqil jabin, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Daud alayhi salam akiishi kutokana na kazi ya inayotoka, yani kutokana na kipato anachokipata kutokana na kuvuja jasho la uso wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba Mtume Daudi riziki alokuwa anakula, mavazi alokuwa akivaa na chochote alichokuwa akikitumia katika kusapoti life yake kilikuwa kinatokana na kazi ya mikono yake. Ndio katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba talabul kasabi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta kipato ni faradhi juu ya kila Muislamu mwanaume na mwanamke. Yaani Bwana Mtume kwa hadithi kama hii anatuonesha kwamba ni wajibu wa kidini kwa kila mmoja wetu kufanya kazi itakayompa kipato. Ni wajibu wa kidini wa kila mmoja wetu kufanya kazi, awe ni mwanaume awe ni mwanamke, kufanya kazi itakayomfanya amiliki kipato. Ni wajibu wetu kama wanadamu, kama Waislamu kuwajibika kikazi, yani katika kazi za mikono, iwe ni kazi za mikono, iwe ni mtu kutoa taaluma, iwe ni kazi yoyote itakayokuwa, almuhimu iwe ni kazi ya halali ili mtu apate riziki yake kutokana na kazi ya mikono yake. Hivi ndivyo dini inavyotutaka, hivi ndivyo Mungu anavyotutaka kuishi. Ikiwa ni hivyo basi, ikiwa ni wajibu wa kidini kufanya kazi ili tupate kipato kutokana na kazi zetu, pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tufanye kazi kwa ittiqan, kufanya kazi kwa uhakika, tusifanye kazi zetu kiubabaishaji, kazi ambazo hazina misingi, hazijajengwa katika misingi. Ndo hata utakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwamba kabla ya kufanya kazi yoyote tunatakiwa kuwa na ilmu nayo ile kazi, tuwe na ujuzi nayo. Ujuzi ndo utakaotufanya tufanye kazi yetu kwa uhakika. Ili tukifanya kwa uhakika, maana yake kutapatikaniwa matokeo mazuri ya kazi zetu, kwa sababu kila kazi inayofanywa ni lazima iwe itatoa matokeo yaliyokuwa bora, matokeo yanayotarajiwa, matokeo chanya. Ikiwa kazi haitatoa matokeo chanya, maana yake hiyo kazi itakuwa ni upuuzi, ni mchezo. Kwa al-amal ni al-ittiqan. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha kunta fi amrin fakun fihi, unapokuwa katika jambo kuwa katika lile jambo kikweli kweli, lifanye kiuhakika, lifanye kiuhalisia wake ili uweze kupata ufanisi. Kwa hiyo kazi yatakiwa ittiqan, yatakiwa kufanywa kwa uhakika, yatakiwa kufanywa katika mpangilio uliokuwa mzuri. Kwa Uislamu ni dini nidhamu, ni dini ya nidhamu, na nidhamu ipo katika kila nyanja za maisha. Kwa hata uwanja wa kazi unahitaji uwe na ittiqan, ufanywe kimpangilio. Kwa idha amilna yajibu alaina an nutqina, tukifanya kazi tunatakiwa tufanye kazi kwa ittiqan, kwa uhakika, kwa mpangilio uliokuwa mzuri. Tukiwa tuna ittiqani, tunataraji kwamba kutapatikaniwa matokeo ambao ni uzalishaji uliokuwa mzuri. Kwa maana kile tunachokifanyia kazi tutazalisha kitu ambacho ni kingi, ni kitu ambacho kitatusaidia katika maisha yetu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia kufanya kazi, kazi tuifanye kwa ufanisi ili tupate kipato. Tukipata kipato, maana yake hapo ndo kutapatikaniwa furaha na utukufu wa mwanadamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akatuambia kwamba min saadati almar'i arba'atun, katika furaha ya mtu ni mambo manne. Yani mambo manne ni mambo ambayo yanamfanya mtu aishi maisha yenye furaha. Katika jumla ya mambo hayo ni ayakuna rizquhu fi baladihi, ni kuwa riziki yake inapatikana katika ule mji wake anaoishi. Kwa maana mtu pale unapoishi ndipo unatakiwa kazi zako ziwe pale, kwa sababu tunajua kwamba kama mtu atafanya kazi eneo jingine, anaishi mbali na eneo lake la kazi, maana yake kuna gharama za usafiri ambazo zitamwezesha kutoka mahala pamoja kwenda katika eneo lake la kazi. Hii itamfanya kuwa na uchovu, itamshughulisha na mambo mengi na njiani na mambo ya usafiri na matatizo mengine ya kisafari. Lakini kama mtu atakuwa anapoishi ni karibu na eneo lake la kazi, maana yake atafanya kazi yake kwa utulivu na atapata mafanikio anayoyatarajia katika kazi yake ile. Kwa furaha ya mwanadamu inabebwa na kazi. Kazi ni kitu muhimu sana katika maisha. Hakuna maisha bila kazi. Ni wajibu wetu kufanya kazi zetu kwa uhakika na kwa ufanisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo ndipo hata ukisema kwamba unamtegemea Mungu, hakuna kumtegemea Mungu bila kufanya sababu ya kupata kile ambacho unakikimbilia. Maana kuna dhana iliyojijenga kwamba Allah ataleta, Mungu ataleta. Yaani mtu upo kalala kitandani anasema Mungu ataleta riziki yake, Mungu atamletea. Yatakikanwa kutafuta sababu ya kupata riziki yetu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja alikwenda katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, akawakuta watu wamekaa asubuhi Wanafanya dua, wanamuomba Mungu awaletee riziki. Sayyidina Umar akawatandika bakora, akawaambia nendeni mkafanye kazi, inna samaa la tumtiru dhahaban wala fidda, hakika mbingu hainyeshi dhahabu wala fedha. Kwa maana huwezi ukasema tu unafanya dua, dua peke yake, dua tuombe dua, tumtegemee Mwenyezi Mungu, lakini huku tukienda mbio, tukifanya kazi mbalimbali, kazi zile ndizo zitakazo Mwenyezi Mungu atatutilia taufiki katika zile kazi zetu, atatuongoza tuipate riziki yetu. Hakuna kumtegemea Mungu bila kufanya kazi, kwa sababu atawakul inatakiwa iwe ni mutaalliqun bisabab. Kumtegemea Mungu kufungamana na sababu. Unapomtegemea Mungu, unapotaka kufanya jambo fulani unamtegemea Mungu, lakini na wewe ufanye sababu ya kufanikisha lile jambo, si kumtegemea Mungu wakati umekaa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.